Mchana wa Agosti 10 ya mwaka huu 2025, siku ya Jumapili, klabu ya Yanga imeweza kupokea ofa kubwa kutoka katika miamba ya kule nchini Tunisia ambayo inajulikana kama Esperance Sportive de Tunis, ambapo timu hiyo imeweza kutoa dau la shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni kama 400 na ushehe hivi, ambao ni sawa na dola milioni 1 za Kimarekani kwa ajili tu ya kuweza kuipata saini ya mchezaji Clement Walid Mzize, ambao klabu hiyo kwa sasa inamtizamia Mzize kama mchezaji wao ama chaguo lao namba moja katika safu ya ushambuliaji, na endapo kama timu hiyo itaweza kumkosa mchezaji Walid Mzize, basi ipo tayari kwenda kugonga hodi pale Simba kwa ajili ya kuweza kuipata saini ya mchezaji Dese Mukwala ambaye anakuja kutizamiwa kama chaguo la pili la klabu hii ya Sportive de Tunis. Kwa hiyo timu hii iko tayari kutoa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kumpata Mzize. Lakini mbali na hivyo, kitu ambacho kimekuja kushangaza wengi na kuweza kugusa hisia za Watanzania wengi na wanamichezo kutoka duniani kote ni kitendo cha meneja ama msimamizi wa mchezaji Clement Walid Mzize, ambaye yeye binafsi yake ameweza kulikataa dau la dola milioni 1 ambazo ndo hizo bilioni 2 na milioni 400 na ushehe ambazo zimetolewa na Esperance de Tunis, kisha akaja kukubali dau la shilingi kama bilioni 1.5 hivi za Kitanzania ambao ni sawa na dola 600,000 kutoka katika klabu ya Al Masry ya pale nchini Misri. Na hiyo ni kwa sababu moja tu, hajataka kuangalia timu gani imetoa dau kubwa kiasi gani kwa ajili ya mchezaji, hajataka kuzingatia thamani ya mchezaji, ila yeye kitu ambacho ameweza kwenda kuzingatia ni kuweza kuhakikisha kwamba yeye anaweza kupata pesa ndefu, kwa sababu ameweza kuahidiwa na klabu ya Al Masry kama ataweza kukubali ofa ya dola 600,000 za Kimarekani kutoka kwa Al Masry, basi timu hiyo itaweza kumpatia pesa ndefu ya agency fee, yani pesa ya uwakala ndefu. Kwa hiyo yeye alichoangalia ni kwamba atakunja kiasi gani endapo kama atakubali dau dogo ama dau la kawaida kutoka pale Al Masry. Kikubwa tu yeye aweze kupata pesa nyingi na sio kwenda kuangalia thamani ya mchezaji ama timu ya Yanga itaweza kupata pesa kiasi gani. Na ikumbuke hata hapo mwanzo aliweza kukataa pia dau kutoka kule katika nchi za Qatar, ambapo aliweza kukataa dau kubwa la fedha ambayo ilikuwa ni dola 900,000 kwa sababu tu hakuona kama yeye ataweza kunufaika moja kwa moja. Kwa hiyo ni aina ya wakala ambaye sijui anafikiria kitu gani, lakini ni mtu ambaye anajitizama yeye zaidi. Kwa hiyo ndo ambayo inaweza kuendelea mpaka hivi sasa kwa mchezaji Clement Walid Mzize ambaye amekuwa na performance bora sana hiyo kwenye timu ya taifa ya Tanzania na pia katika timu yake ya Yanga ambayo aliweza kufanya vizuri sana katika msimu ambao umeweza kutamatika. Kwa hiyo Esperance Sportive de Tunis wao wanaiona thamani ya Mzize, lakini wakala haoni thamani ila anaona pesa na manufaa yake binafsi mfukoni. Kwa wewe mwana Bongo Sports, sijajua kwa mtazamo wako unaonaje, pia unaweza ukatuambia hapo kwenye comments kama wakala anafanya sahihi au wakala ndo anadidimiza soka letu.